Anajitoa kwenye daraja ya ubinadamu, anajipeleka kwenye daraja ya uungu. Kwa hivyo aliyan, mwenye kujikweza, mwenye kujinyanyua, mwenye kujipeleka daraja la juu kuliko analostahiki. Badala ya kutiiwa tu zikafuatwa amri zake kama kiongozi, akataka aabudiwe, amri zake zisihojiwe, zisipingwe. Aliyan. Na hili ni tatizo katika uongozi, tatizo katika utajiri, tatizo katika elimu, tatizo katika umaarufu. Ukifanya mchezo unatumbukia kwenye hili. Ukishakuwa kiongozi ukataka wewe unyanyuliwe zaidi ya daraja la uongozi wa kibinadamu, ushakuwa na tatizo. Ukitaka wewe usipingwe, usikosolewe, usishauriwe tofauti na ulivyofikiri, tayari ushakuwa na tatizo. Ukiamini kuwa kwa kuwa kwako kiongozi una uwezo wa kufikiri kuliko raia wote unaowatawala, wewe una tatizo. Ikiwa unafikiri kuwa unajua kuliko watu wote unaowatawala, wewe una tatizo. Tumefahamiana? Kuwa kwako kiongozi hakumaanishi kuwa wewe unajua zaidi kuliko watu wote, mjanja zaidi kuliko watu wote. Ni mambo ya kidunia yametokea, ngekewa imeanguka kwako kwa sababu hii na ile. Ziko sifa zinazokusogeza pale, lakini si kwamba umewazidi watu katika kila jambo. Sasa hili ni tatizo. Na katika kupata vile vile, ukishakuwa wewe tajiri, una mali nyingi, usidhani kwamba umewazidi ujanja watu wote ndo ukapata, na watu wote ni wapumbavu, wajinga, wewe ndo mwerevu peke yako. Wako waliokuzidi we maarifa na wakakosa. Uwezo wa Mwenyezi Mungu unafanya kazi. Usiwe umesoma ukawa mwanachuoni au msomi halafu ukaamini unajua kuliko watu wote kila jambo. Hapana. Wako watu katika baadhi ya mambo wanakuzidi. Sasa hili ni tatizo sugu sana. Yako mambo yanazaa kiburi, yanazaa kujiona, yanazaa kujikweza: uongozi, mali, umaarufu, uzuri na elimu. Mambo matano haya ameyataja Abu Hamid al-Ghazali katika Minhajul Abidina, na hata katika Ihya Ulumuddin kayataja kitabu chake kingine, kwamba mambo matano yanazaa kiburi haya: mali, elimu, uongozi, uzuri au tuseme umashuhuri. Kuwa mzuri, kuwa maarufu vinakuzalia nini? Vinakuzalia kiburi. Ukishakuwa watu Sheikh Msabaha, Sheikh Msabaha, kila mtu anakusalimia Sheikh Msabaha. Ukifanya mchezo kwa sababu mimi ndo mimi, jichwa linajaa upepo, mimi ndo mimi, jichwa linajaa upepo, tayari ushakuwa na matatizo. Ibilisi hakuachii mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu yeye hataki utukuke, anataka udhalilike, uanguke. Hata ungekuwa na elimu, hata ungekuwa na uchamungu, atakuingia tu. Sasa Firauni alipoona kuwa kila anachotaka kinakuwa katika nchi yake, kila analosema watu wanalitekeleza, akajinyanyua, akajikweza. Na hii ndio sababu kubwa iliyomharibia. Angekubali na uongozi wake kushuka chini, akasikiliza wanyonge, akasikiliza watu, akafikiri, akasema na mimi nakosea, asingepata tatizo. Somo kubwa sana hili, somo kubwa sana hili. Hata haya makundi yetu ya kuvutana vutana katika dini, wakati mwingine pia chanzo chake kinakuwa kujikweza, kuona sisi tuko katika haki, sisi tumepatia, sisi ndio sawa, wale hawajui kitu, hakuna mwanachuoni kundi lao na nini, nayo vile vile ina mashaka yake. Kwa hivyo twende tukitahadhari.